Ukuntu birangyohera shushu, birangyohera ukuntu ubikora, birangyohera ba, birangyohera ukuntu ubikora, birangyohera baju.
Eh. Eh. Mm. Eh. The College bwana DJ Pro, nimekuambia kwamba atakuwepo ndani ya mjengo na tayari ameshatua bwana, tunahusika naye. Kuna vitu vingi sana vya kuongea huyu mwamba. Tuna muda kabisa tujawasiliana naye, ila ni kwamba leo ameingia na kuna habari mpya kabisa ambayo labda atatuachia au atakuwa ametuletea. Pro, karibu tena ndani ya mjengo mzee wangu.
Bana, asante sana mzee wangu.
Shwari?
Kama kawaida.
Mzuka?
Long time.
You good?
Yeah, I'm good.
Yes. Karibu tena mzee wangu.
Asante sana.
Kuna surprise nasikia umekuja nayo eh?
Kama kawaida mzee. Ukiniona mjengoni ujue nimekuja.
Tusike nao sasa hivi au tuwaache kidogo?
Natakiwa tuibless moja kwa moja mzee. Nakwambia kitu kizuri ni chakula mapema.
Au vipi? Sawa, kabla tujaenda huko ila tunapiga kwanza mastori kitambo sana mzee.
Haina noma kweli kabisa. Kama mwaka mzima hivi.
Oye. Bana, hongera kwa uandaji wa tuzo.
Asante sana. Asante sana.
Unasemaje mzee?
Unamkaribisha, kuna watu wengine tumesema ni surprise.
Si ndio umesema tusike nao sasa hivi au tuache kwanza nini?
Hawajawahi kuwazungumza, inabidi wakaribishe na wao bwana.
Okay. Bwana DJ Pro amekuja watu wazima kutoka Best Life Music, wakina Kiboko hapa wako ndani ya mjengo, kina GP bana.
Yeah.
Tuanze kwa nani nini? Mzee mwenyewe, karibu tena mzee wangu.
Ni kurushiana mizigo.
Yeah, asante asante bro.
Shwari mzee, hongera nini?
Yeah, poa sana. Yeah, asante.
Naona hali si mbaya sana.
Ni hatari.
Bwana, waambie nini?
Asante sana. Yeah, asante tena tunashukuru sana. So naweza nikasema asante kwa kutukaribisha tena.
Oh yeah.
Yeah, na tuko mjengoni hapa. Yeah, tumechia.
Kabisa.
Yeah.
Upande mwingine ametulia kama vile hayupo nini.
Tunasema asante sana Melody, tunashukuru sana kuona mlitupa na hii nafasi ya kublaze nyimbo yetu, kufikishia watu wetu, gihugu wetu.
Okay.
Yeah, tunashukuru sana kabisa.
Anaitwa ni Kiboko. Karibu mzee wangu.
Yeah.
Mambo ni aje?
Mambo poa, mzuka mwana.
Shwari.
Yeah, kama kawa kama dawa.
Jamaa tutahusika nao pia nini, walikuwa wanakuja kuja mmoja wamejaa sasa, anaona mmoja ametoweka. Hapo mmoja tulikutana nao, ndio tulikuwa tunakutana nao nini.
Yeah, mmoja tulifanya naye.
Hatari.
Yeah.
Maisha yanaenda na kasi sana.
Hatari sana.
Pro, karibu tena mzee wangu sasa.
Asante sana mzee.
Nilikuwa nimekupongeza kwa tuzo zako, japokuwa sijaalikwa nini juu ni uzuri na angalia jinsi mambo yalivyo.
Asante sana. Unajua vitu vizuri kila siku ni vile vya kualikwa mara ya pili.
Yeah.
Mara ya pili.
Sababu kija mara ya kwanza tukikosea utatucheka.
Au vipi?
Lakini kualika tu ya pili nakuwa nimeshajikosoa mwanzo na kualika kwenye tuzo kubwa sasa.
Oh, yeah.
Zaidi ya ile ya kwanza.
Kabisa.
Yeah.
So far tuzo walichukuliaje watu?
Unajua kila siku ukiwa mshindi, yani ukishatusua kawaida comment zitakuwa nyingi. Comment zilikuwa nyingi moja kwa moja nikachukulia kwamba nimewaumiza sana.
Kwa hiyo tumetusua, ndio maana wana comment sana ni.
Sasa hivi wajiandae mpaka East Africa tunapiga.
Nasikia wanaleta matabaka Burundi, Waswahili ndio wasio kwenye tuzo tu, alafu watu wengine hawapo. Ni tatizo nini mzee wangu?
Fayaz Mswahili. Fayaz Mswahili.
Ule anasabirika pale ni niko katikati hivi kama hivyo.
Mtu wa Makamba mzee. Waswahili tunajuana. Yaani Burundi
Kama Uswazi.
Lakini kila kona Waswahili wapo.
kila kona wapo, lakini
Mikoa yote.
Kwa asilimia kubwa wanasema kwamba kwa nini mnachukuliwa watu wengine ndio wanaingia mle ndani, alafu kama vile kuna wengine upande mwingine mliwaacha pembeni.
Sio hivyo. Sababu wakisema hivyo, kuna tuzo ambazo zilifanyika juzi na zenyewe zilikuwa za Kiswahili au tofauti za Kiswahili.
Tukirekebisha sasa hapo. Okay. Wasema tofauti za Kiswahili na zenyewe.
Lakini waliopata zile tuzo kina nani?
Lakini
Tofauti na Waswahili nasikia.
Sio hivyo.
kila kona kuna kuwepo kasoro. Na kwa upande wako kipindi tuzo zinatolewa yameibuka maneno mengi kuwa ushikaji umekuwa mwingi.
Ushikaji umekuwa mwingi.
Kiasi kwamba ambao waliteuliwa na ambao wamechukua tuzo wamekuja kuonekana ni watu wa karibu. Ya kwako.
Hapo akatuambia sasa nataka DJ Plus niweke kweli.
Hapo.
Weke naye, weke naye.
Tuanzie hapo, Kingorongoro alikuwa hana maajabu mengi, yaani alikuwa hana kazi nyingi za kusema kuwa zingemtambulisha kumuingiza mjini, lakini amechukua ile tuzo ambayo ilisababisha mpaka Bface aseme bwana, niwekee tuzo yangu niletee.
Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapo unatakiwa kujua.
Yeah.
Unaweza kuwa ni msanii mkubwa sana ambaye unaimba sana nyimbo kali kali.
Yeah.
Nichukulie tu mfano kwa Tanzania. Kuna msanii ambaye hakuna mwanamshinda Alikiba Bongo kuimba. Lakini ukiangalia kwenye matuzo Alikiba ni mdogo sana mbele ya Diamond.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Umeona? Ndio hivyo hivyo ukichukulia Burundi.
Mm.
Ukisema kuongelea masuala ya tunzo na nini, kuna tofauti mkubwa sana hapa ambao watu hawataki kuelewa.
Yeah.
Mm.
Kuna muziki ambao unaufanya ni wa biashara na kuna muziki ambao unafanya ni wa kawaida.
Okay.
Yeah.
Mm.
Utafanya muziki kweli unatoa manyimbo mengi lakini sio ya biashara, yaendi.
Mhm.
Yeah.
Unaona? Kuna nyimbo ya mimi nikikaa inanifikia kwenye niko, na kuna nyimbo ambayo unafanya nyimbo 50 na zinifikie.
Mm.
Yeah.
Sasa ile nyimbo ambayo inanifikia direct mimi nitachukua, bana, hii nyimbo kwa nini sikae hapa? Kwa nini tusipe nafasi?
Mm. Okay.
Unaona? Watu kama waliwafikia wote wataivote na itapata tuzo.
Mhm. Mm. Kingongolo kama umepenya namna hiyo.
Sijui alipenya vipi lakini website ndio imesema hivyo. Mimi sijui.
Yeah.
Okay. Naamini kwamba ilikuwa ni nafasi nzuri labda wewe kuwakilisha kitu kama kile, kwa sababu wengi tulikuwa tunatamani tunzo ziwepo na zikaja.
Yeah.
Kasoro ambazo uliziona zilikuwa ni zipi na sasa hivi unasema next time hazitokujirudia tena?
Kwa upande wangu mimi sijaona kasoro yoyote.
Mhm.
Kasoro niliona ya kwanza labda kampuni kutusupport. Ndio kasoro hiyo. Vitu vingi.
Ndio zungumziwe ili zifanye ya kufanya.
Kasoro ndio hiyo hiyo, hamna kasoro nyingine. Ni kutusupport tu, support tu.
Mm.
Sababu ukiangalia watu ambao walitusupport, watu ambao ni support mimi ni wasanii wenzangu
Mhm.
Yeah.
kwanza.
Mm.
Kujitolea mwanangu, kusema msanii akubali kuingia kwenye tunzo ni support kubwa juu.
Okay.
Sababu yeye iko na hiari ya kusema mimi sitaki kuingia kwenye tunzo zako.
Mm. Mm.
Lakini akishakubali kuingia kwenye tunzo, akishaona amechukua ile tunzo ameiposti, amekusupport, hakuna support kama hiyo.
Okay. Mm. Mhm.
Hata kampuni ije kunisupport, kama yeye hajanisupport mimi zero.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo msanii kwanza, kila siku nasema kila siku.
Okay. Mm.
Hichi kitu nakisema na nakirudilia.
Mm.
Wasanii ndio walinisupport sana mimi kwenye tuzo kuliko mtu wowote.
Mhm. Mm.
Zikafuata media.
Kuna zile changamoto ambazo zinatokea, labda umemweka mtu alafu anakuambia bana, mbona uliniuliza?
Yeah.
Yani unakuta hizo zipo hivyo, tuko tunaziona sasa hivi, yani mtu anakuambia why?
Yeah. Sana sana Burundi tu.
Sana sana Burundi. Kwa nini hicho kitu kinatokea? Kwani tunzo zingine za kimataifa lazima mtu akucheki bana, tukuweke tusikuweke?
Kutokujiamini.
Mm.
Ukiona mtu wote anakuambia bana nipo kwenye tuzo kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi, kutokujiamini.
Mm.
Anahisi hapa nawekwa sitaaibishwa hapa.
Mm.
Unaona? Sababu ukiangalia kwenye tuzo zangu mimi watu wawili ndio wamejitoa.
Uh-huh. Mm.
Au DJs na msanii mmoja ambaye aliwekwa, sio mimi nilimuweka.
Mm.
Sababu nilikuwa na timu ambayo nafanya nayo kazi.
Mm. Okay.
Ukiangalia mimi sio mtu ambaye nafuatilia hizo nyimbo zake, yani sio zile nyimbo zake sio type yangu mimi kusema naweza nikakaa chini nikasikiliza.
Mm.
Lakini timu ilimweka pale.
Mhm.
Umeona? Sasa akajiondoa.
Akajiondoa ni.
Kwa hiyo unaweza kusema alipoteza bahati kubwa, sababu ukijitoa kwenye tuzo zangu mimi mpaka kufa utorudi ndugu yangu.
Mm. Sawa. Hapo hapo.
Yaani hata umlete shetani anasema bana DJ Pole hautorudi.
Hautorudi. Sasa kuna kitu ambacho kipo. Remson imeandaa kitu na jina la Kabena likionekana ndani lazima inaonekana jamaa anatuzuga huyo. Kuna ukaribu ambao labda unao na DJ Mario ambapo ma DJ wengine waliona hapa kwetu.
Walisi hivyo.
Hapa tunaona huyu jamaa tuchezea sana.
Yeah.
Hakuna kitu gani, hakuna kitu ambacho kakifanya kwa kuondoa hiyo hali. Labda platform siku wataandaa show tena DJ Mario akiwemo na ma DJ wengine.
Yeah. Na wengine.
Yaani hiyo hofu itoke kwamba bwana tutaingia pale hamna shida sasa hivi.
Yeah. Unajua kila siku kila msanii ni mshikaji wa msanii, na kila msanii ni mshikaji wa DJ, na kila msanii unaona ni mshikaji wa redio.
Mm. Okay. Okay. Uh-huh.
Nikimaanisha nini hapa?
Mm.
Mimi kama msanii nitakutafuta wewe DJ upige nyimbo yangu.
Mhm.
Kwa hiyo nilichokutafuta wewe ni wewe sasa kudili na mimi.
Okay. Mm. Mm.
Ukijua kudili na mimi tayari tutakuwa washikaji mpaka kabisa.
Mhm.
Mimi nitatoa nyimbo, nitakusema hapa nimekuja redioni.
Okay. Mm.
Bana ndugu zangu kuna hivi na moja na mbili bana, tunaibless siku hiyo hiyo imetoka.
Okay.
Tayari ni ushikaji huu kwanza tumeweka mbele.
Mm.
Umeona? Ule urafiki, ukaribu.
Okay.
Na kuna ule ambao ukimsogelea anakuonyesha sina shida.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Yeye Mario ni mtu ambaye nilimsogelea akanielewa na akasema kwa nini wewe si tu karibu yangu?
Okay. Mm.
Umeona? Hivyo. Sasa kwa hiyo wengine tukiwasogelea wanavimba, unavimba mimi ni msanii, mimi ndo natoa nyimbo. Mimi ndo nakufanya unasimama hapo na unagusa hizo pichi zako. Kwa hiyo unanivimbia mimi.
Shida.
Ukinivimbia tunapotezeana.
Mm.
Sasa kwa hiyo hizo hisia kama ni hisia bado wanaendelea nazo, basi hawatafika popote. Waendelea hisia hizo hizo, wasubiri Desemba International DJs atatokea, watu tamuona.
Mm. Tena.
Atapambana na DJ wa Marekani na Nigeria, DJ Mario.
Ola vipi? Sawa, sasa tunzo zikishatolewa hadharani, kila mtu ana uwezo wa comment ambacho anakitaka na ana uwezo labda wa kuona ni kitu gani ambacho kimefanyika.
Yeah, ni kweli. Yeah.
So pia kuna tunzo ambazo sasa hivi naona nyumbani wasanii wapo, akina We Love Music, akina Natasha, akina SAT-B, akina Fizzo, na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipiga comment na kusema kwamba kuna janga janga ambayo inafanyika mle ndani.
Yeah. Yeah.
Wewe kwa nini ulifanya vile na ni kitu gani ambacho labda kinaonyesha kwamba hizi tuzo ni za janja janja? Ili swali tunataka uweke clear kabisa, kesho usirudie, kwa sababu sisi wenyewe kama vile tuelewielewi.
Amwelewelewi. Unajua
Mwandaji tunzo au mhusika kwenye tunzo naye pia anaponda tuzo za wengine. Why?
hichi nilikiongelea sababu hapa kwetu tuna tatizo gani ndugu yangu? Tuna tatizo la shobo. Yaani katika watu wana shobo dunia nzima.
Burundi.
Mzee wangu tuna shobo sisi sana. Yaani sisi
Anamgusia nani?
unajua hapa namaanisha nini?
Yeah.
Wakati naandaa zile tuzo kuna mtu ambaye anafanya kazi redioni mkubwa.
Okay.
Yeah.
Siwezi kuitaja jina sababu nipo kwa redio nyingine. Aliniambia hivi, hizi tuzo zako hizi ungeziita labda East Africa au Afrika nini na nini award, mzee wangu, usisemi kama ni wewe.
Yeah.
Ungeona wasanii wa Burundi jinsi wangelilia, wangetuma email kila siku wawekwe.
Yeah.
Lakini sababu ni za Burundi, washajua ni za kwako.
Okay.
Kuna ambao watajitoa na kuna ambao watazichukulia kawaida.
Yeah.
Poa, hiyo ikapita. Ambaye anaandaa zile tuzo zile, wao ambaye anaandaa zile tuzo, mimi namjua.
Okay.
Sababu mimi kwenye vitu vya internet ndugu yangu nilisomea IT miezi 6 ya certificate, miezi 6 ya kusomea program, miezi 6 ya kusomea hackers.
Yeah.
Yaani mimi naweza nikahaki, naweza nikabuni program, naweza nika vitu tofauti tofauti. Umenisikia?
Okay.
Yeah.
Nikasema huyu mtu namjua, okay poa. Akaniambia bwana.
Kabla noma, jamaa ishi bondeni noma sana.
Akaniambia kuna moja na mbili hivi na hivi na hivi, nikamwambia poa basi, haina noma. Fresh, hapajaribika chochote.
Okay.
Unataka kufanya hicho kitu kifanye. Ni idea nzuri. Mimi niliona ulifanya sababu alinitafuta kutokana na nini? Aishaona mimi nilifanya kile kitu. Nipe ushauri, ulifanya nini, hivi tuzo ulipata wapi na nini? Baada ya kunicheki wao, unaona nikawapa mwanga. Baada ya kuwapa mwanga wakaenda wakafanya. Namjua sana.
Okay.
Nikakaa kimya. Vipi uone kuna kazi?
Ni wa Burundi au ni out ya Burundi?
Asipende kumtaja sababu
Ni wa Burundi au ni out?
Unaweza usitaje jina lakini ukatuambia yuko wapi.
siwezi nikataja jina.
Hautaja jina, ni wa Burundi.
Kwa ufupi ni Burundi.
Ni Mburundi.
Yeah.
Yeah, hayupo hapa.
Hayupo hata Uganda wala Kenya.
Yeah.
Yuko Burundi.
Hayupo Burundi, hayupo Uganda wala hayupo Kenya.
Ila inaonyesha kama vile tuzo ni za Kenya.
Tuzo inaonyesha ni za Kenya.
Yeah. Yeah.
Tuzo zitafanyika Kenya, umenisikia?
Yeah.
Baada ya kufanya kile kitu wakakimbizana na mambo ya website.
Okay.
Website ikawasumbua kidogo kutokana na kununua domain.
Yeah, tu watu naingia mndani tunaonyesha hapo na nini.
Sasa mimi nataka kukupa sasa ukweli wote. Website ilivyotengenezwa walitumia domain nyingine. Ile domain baada ya kuilipia ikawa vile website template walitumia aendane na ile domain. Umenisikia?
Okay.
Wakatangaza kwamba ile website watailaunch tarehe fulani sijui mwezi wa 3.
15 hivi, kwa 15.
Hivyo vitu kama hizo sana.
The college mzee hapo.
Yeah. Kitu cha kwanza unatakiwa kujua nini maana ya diaspora. Tunatakiwa tujue kwanza kuanzia kwenye diaspora, alafu kushuka mpaka kwenye msanii, kushuka mpaka kwenye tunzo.
Kwenye tunzo.
Yeah. Neno diaspora ni mtu ambaye anaishi nje na yani kama vile Mburundi ambaye anaishi nje, anafanya kazi zake nje ya nchi.
Nje ambaye nje ya nchi yake.
Kazi ya kidiaspora hapa kwenye nyimbo hapo sehemu ya pili.
Okay.
Kazi ya kidiaspora ya mtu diaspora inatakiwa ifanyike nje ya Burundi.
Ya Burundi.
Nikupe mfano. Mimi naishi Marekani. Sawa. Natoka Marekani nakuja kufanya nyimbo Burundi, audio and video.
Yeah.
Unanisikia? Na release ina hit.
Okay.
Ile kazi ambayo nimetoa sio ya kidiaspora.
Ila ni msanii ambaye anaishi diaspora.
Ile ni local song ya Burundi. Mimi ni Burundi.
Okay.
Naishi Burundi lakini naishi Ulaya lakini mimi ni Burundi.
Unakuja kurekodi
Yeah.
Ile nyimbo nikirekodi Burundi, nikirelease Burundi, nikifanya video Burundi, nikirelease Burundi, ile nyimbo ni local song.
hapa.
Ni nyimbo ya Kiburundi, nyimbo ya Burundi. Kwa hiyo natakiwa mimi ndo ni promote sasa nje. Unanisikia tofauti?
Yeah. Yeah.
Lakini nikiwa naishi Ulaya, mimi ni Burundi, nafanya ile nyimbo Ulaya, audio Ulaya, video Ulaya, na release Ulaya, promotion naifanya Ulaya inafika Burundi.
Okay. Kule Ulaya. Ulaya.
Ndio nyimbo ya kidiaspora.
Afrika Burundi.
Yeah, lakini cha yeah.
Nataka kutofautisha hapa kitu kiwili, vitu viwili. Ado Josan alifanya nyimbo hit. Mimi mwenyewe ni fan wa Ado Josan. Yaani katika watu ambao wanamkubali Ado Josan, mimi ni wa kwanza.
Yeah.
Unasikia? Ile nyimbo ilifeli sehemu gani?
Okay.
Ni nyimbo kali.
Oh yeah.
Ilifanywa wapi?
Ifanyia Burundi.
Video ilifanywa wapi?
Asilimia za ngoma zake kama 80 zimefanywa
Ngoma zake kama zote tofauti na zile ambazo zimefanyiwa Rwanda, zote zimefanyiwa hapa.
Basi sio ya diaspora hiyo. Ndio hiyo. Aliingia kwenye ile category kama msanii wa diaspora na kazi yake kali, lakini ile nyimbo ilishindwa kupita sababu
Okay. Sasa hapo hapo. Kwa nini ile unalijua wewe mwenyewe unalielewa pia. Why msanii ambaye ni wa diaspora na unajua kama kabisa vigezo vyake hana, ngoma zake zote anatumikia Burundi, why mnamweka kwenye tuzo wakati mnajua kweli hatupata?
Ili kesho ajifunze, fanya kitu Kesho aseme kwa nini?
Kwa nini mwanafunzi mwanzo?
No. Hawezi kumfunza mtu kumpa secret.
DJ Pro, ukisema hivyo hakuwa na kigezo chochote cha kuingia kwenye tuzo kwa sababu ngoma ambayo ilimtambulisha ilikuwa ni ngoma ambayo
Ngoja nikwambie.
Ngoma ya local imefanyiwa hapa hapa.
sio international tena.
Ngoja sasa nikueleweshe kitu kimoja.
Yeah.
Kuna nyimbo zinakaa zinaitwa nyimbo za reggae lakini sio reggae.
Mm.
Inawekwa kwenye category ya reggae lakini sio reggae.
Mhm. Mhm.
Sababu gani?
Mm.
Inawekwa sababu ile nyimbo Aisha sema bana, mimi hii nyimbo yangu ni mfumo wa reggae.
Okay. Mm.
Mimi leo nakuja hapa nasema bana, hii nyimbo yangu ni mfumo wa reggae lakini sio reggae.
Mhm. Mm.
Nyie mtaipeleka vile vile kama mfumo wa reggae.
Mhm.
Unanisikia?
Okay.
Kusema jikosoa afanye ile reggae, anatakiwa ajifunze muziki wa reggae, afanye muziki wa reggae.
Mm. Mhm.
Ule pale ni msanii wa diaspora.
Okay.
Sawa, anafanya kazi Burundi, lakini msanii wa diaspora.
Okay. Mm. Mm.
Yeye kama msanii yuko na uwezo wa kuingia kwenye category kama msanii.
Mhm.
Unanisikia? Sababu anapafaa pale kuwapo kwenye category ya diaspora, ni msanii wa diaspora.
Mm. Okay.
Lakini unapoweka kazi yake, unanisikia?
Mm. Mhm.
Inapata vote.
Mm.
Inapokuja kwenye judgment, bana, hii ni hivi na hivi na hivi, hii ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Anafeli pale kwenye masuala ya nini ya kazi, sio ya diaspora. Unanisikia?
Mm.
Akishafeli vile anajiuliza yeye sasa, bana, mimi nimefeli kwa nini na nyimbo yangu ni kali?
Mm.
Unasikia?
Okay.
Akishajiuliza ile swali anapewa majibu. Bana, hii nyimbo yako ilifeli sababu hii na hii na hii na hii na hii. Kesho kesho kutwa atafanya nyimbo ambayo alijikosoa. Sasa kama msanii wa diaspora akafanya kazi kidiaspora.
Mm.
Yeah.
Bwana, tunarudi hapo hapo.
Kupiga muda zero.
Kuna timu kwenye upande wa matimu ambayo ilishinda na Best Life ambao wako hapo walikuwemo ndani.
Pasi pazuri sana. Pasi pazuri sana. Pasi pazuri sana.
Walikuwemo ndani in the Power Team Music.
Na hapo sasa usishangae tuko tunafanya kazi yetu hapo.
Ambao walikuwa wanachuana na Best Life, wakachuana na Love Music, wakachuana na timu zingine ambazo zilikuwa zina perform vizuri kile kipindi.
Yeah. Wale madogo walimba yo wote walikuwa hapo.
Yeah, walikuwemo Trayzon Rap Boy.
Yeah.
Kigezo gani hao majamaa? Kwa sababu hao majamaa
Alafu habari za jamaa siwafahamu vizuri.
yeah.
Nisikia kwamba ni watu wa DRC.
Yeah.
Kwa nini waliingia pia kwenye tunzo?
Hapo
Mhm.
Yeah.
sawa, nataka nikutofautishie kitu kimoja.
Okay.
Unaweza kuwa huko mtu wa tuseme msanii Christian Bella anaishi Tanzania, ni Mkongo, anafanya kazi zake wapi?
Okay. Mm. Mhm. Kongo. Na Tanzania.
Tanzania. Yeah.
Zile kazi anazozifanya ni za Wakongo au za Watanzania?
Mm.
Ni za Tanzania. Yeah.
Umeelewa hicho kitu?
Okay.
Kwa hiyo msanii kama ni wa Kongo anafanya kazi zake Burundi, ana represent nchi gani?
Mhm.
Ana
Ambapo alipo.
Sababu zile nyimbo zao wanafanya mpaka hadi za Kirundi.
Mm.
Wanaishi Burundi, wanafanya kazi zao Burundi.
Okay.
Wana represent Burundi.
Mm.
Unanisikia? Kwa hiyo zile kazi zao direct ni za Burundi.
Okay.
Unanisikia? Wanaingia kwenye tunzo.
Basi nilikuwa nataka niwajue tu, hiyo haina mjadala.
yeah, atuambie makubwa yao sasa.
Kwenye
Wanaingia kwenye tunzo.
Eh.
Wanapambana pale kwenye tunzo.
Mhm.
Tuzo kitu cha kwanza kiliwekwa mbele bana, sisi tutabezi sana kwenye website.
Mm.
Tutaangalia vote za watu.
Mm.
Wamevote vipi? Baada ya kuvote tuangalie sasa bana, huu mchakato wewe umepata vote hivi na hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Tushauriane sasa.
Mm.
Wale ni watu ambao walipata vote nyingi sana. Sijui walitumia mbinu gani.
Mhm.
Walipata vote nyingi sana mpaka mwenyewe nilishtuka. Nikajua labda walifanya kitu.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini nikasema kama walifanya kitu, kuna system ningefanya ningeona, nikaona labda hawajafanya chochote kile.
Okay. Mm. Mm.
Lakini tulivyokuja kujiuliza kwa nini hawa wana hit song hivi na hivi na hivi lakini hawajapata watu.
Sasa Melody alikubaliana nalo hilo.
Nataka nikutofautishe, alikubaliana nalo. Sababu Melody ni mtu wa kwanza, nakumbuka tulikuwa studio.
Avute mic kwanza.
Kawaida sisi
Mhm.
Yeah.
na DJ Pro mwenyewe tulikuwa tulimwambia, unajua kuna hata show nyingi zinakuwa tunaambia tuko tayari.
Kabisa. Yeah.
Mm.
Na ukiangalia ile wakati ile awali tulikuwa tuna kazi, kusemesha ukweli
Kabisa.
Yeah,
tulikuwa tuna kazi.
Yeah.
lakini kwa upande wa wale wengine kama We Love Music pia Trayzon Rap Boy walikuwa ni watu ambao wapo hot sana.
So unajua ya mimi nasema kwanza kivyetu kama
Yeah.
Mm.
Best Life Music,
Okay.
Yeah.
unajua ya tulikuwa ni kama vile nasi wenyewe tulikuwa tunajua kama hatuna kazi yoyote ile, ni basi tu ni Best Life Music ilitengaga
Mm.
Yeah.
jina imo ndani, lakini tulikuwa hatuna kazi, tulikuwa hatutumiki.
Kwa hiyo hamja promote yani tunzo wa vote vitu kama hivyo.
Ya tuliposti tukasema watu wa yani, unajua ni aje?
Haya, hamjaweka nguvu. Unajua unakuweka tu mara moja. Mhm.
Yeah.
Ni tuzo na ni kitu kenye kila msanii ni dream kiwe nyumbani kiwe kila siku.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Sio kusema kama wewe unajua hii tuzo hata nimo ndani sitashinda sitafanya usikisupport.
Okay.
Unapaswa usupport ili donc ni changamoto, ni vitu vinasaidia game ipande
Kiende. Mm.
Yeah.
Mm.
nafasi ya.
Mimi nakumbuka hata DJ Pro mwenyewe nimwambiaga mkitupa hii tuzo mtakuwa mlitupendelea, lakini
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Wewe mwazi.
Alisema. Yaani alisema kabisa.
Kama hutakuwa na swali kwa hili, mimi nataka niulize kama la mwisho.
Malizia tuzo, malizia tuzo Mhm.
Yeah, no, ni kama la mwisho. Kuna matatizo ambayo hapo yanajitokeza endapo mambo yakiendelea kuwa hivi, watu hawataelewa.
Mm. Mm. Mm.
Ni vitu gani ambavyo mnaandaa kwa kukosoa makosa?
Mm.
Mfano, mkiwapa mashabiki kuchagua kwa pasenti kubwa, kuna upande wa kupendelea.
Mm. Mm.
Tumeona kwenye Ajes
Yeah.
Yeah.
ambapo ambaye amekuwa msanii wa mwaka, watu wameshangaa, yani mtu anafanya gospel ambayo watu wanasema haieleweki, yani anakujaje kushinda kina Big Fizzo na wengine kivitu kama hivyo.
Mm. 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 Yeah.
Mm.
Endapo mkiendelea kuwapa mashabiki pasenti kubwa ya kuchagua na watu ambao wanajua mziki mkawapa pasenti ndogo, hamuoni kuwa kila tuzo na kila miaka makosa yatabaki kurudi yale yale, watu kushindwa wakati ndio wana performance kubwa?
Mm. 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 Kitu nashukuru Mungu kwanza, mimi mbinu natumia mimi ni
Yeah.
Okay.
tofauti na watu wote.
Yeah.
Mm.
Mbinu ambayo naitumia mimi sijiweki mimi sana mbele
Yeah.
Mhm.
au kujiweka mimi ni msanii wa Burundi natakiwa no.
Mm.
Ukiangalia kwanza mimi ni msanii naimba na nina kazi zangu, lakini sijiweka kwenye
Okay.
Yeah.
tunzo.
Mm.
Unanisikia? Sababu gani? Kitu cha kwanza kwenye maisha mzee wangu, kimbilia receipt sana.
Mhm. Mm.
Fanya jambo liwe likubwa. Kesho kesho kutwa. Mimi nakwambia kuna kampuni nyingi zilinifuata na wewe ndio ulifanya hichi kitu.
Baadaye nini? Mhm.
Nyingi sana.
Yeah.
Mm.
Bana, ulitoa sponsor wapi? Mimi kwamba mimi hamna hata sponsor moja nilipata.
Mm.
Lakini niliweka nguvu zangu. Nilikuwa project hii na hii na hii, lakini nilivunja nikasema nafanya hiki kitu.
Okay.
Okay. Ukisema masuala ya kuangalia, tunaangalia nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Mm.
Kwanza sisi tulikuwa tulibase sana kwenye website. Tuangalie website.
Mm.
Baada ya kuangalia website, tunatakiwa tuweke watu ambao watafanya jury.
Okay.
Unanisikia?
Yeah.
Mm.
Nikaangalia moja kwa moja Burundi, nani alisomea jury afu yupo kwenye music?
Mm.
Hakuna mzee wangu.
Mhm.
Hakuna. Hicho kitu nikiuliza zaidi ya watu 50.
Yeah.
Watu walisomea jury ni wakina nani? Wapo, lakini wapo wengi sana, wapo kwenye makampuni, wapo kwenye vitu tofauti tofauti, lakini nani yupo kwenye industry ya muziki?
Okay. Mm. Mm.
Nani anaujua muziki? Nani anajua kumsikia mtu huyu anaimba diez, huyu anaimba hivi? Hakuna.
Mm.
Unanisikia?
Yeah.
Nikasema hichi kitu kwanza cha kwanza na kase.
Okay.
Sitaki.
Mm.
Unanisikia? Acha nitafute watu ambao wapo nje ya Burundi ambao sio Warundi.
Mhm. Mm.
Unanisikia vizuri?
Okay.
Yeah.
Ambao sio hata jua ni Big Fizzo, hata jua ni nani, hata jua hana ushikaji na mtu.
Ana ushikaji na Mhm.
Yeah.
Tushauriane.
Mm.
Bana, kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hizi vote zimetoka hivi na hivi. Unamwona huyu wa kwanza huyu, kazi zake hizi.
Mm.
Unamwona wa pili, kazi zake hizi. Unamwona wa tatu mpaka wa tano, kazi zake hizi.
Mm.
Fuatilia, tushauriane.
Okay.
Unasikia huyu kapata pointi nyingi.
Mm.
Lakini akisikia muziki wake mbaya, atampa pointi ndogo.
Mhm. Mm.
Unanisikia?
Yeah.
Yeah.
Akisikia huyu apata pointi ndogo, sawa, lakini muziki wake ni mzuri, ataangalia jinsi gani ya kumuongezea pointi.
Mm.
Alafu tunaangalia sasa balance ilienda aje.
Yeah.
Mm.
Mtu ambaye haujui muziki wa Burundi, mtu ambaye hajui msanii wa Burundi.
Okay.
Sasa ni tofauti na watu gisi wengine wanafanya.
Yeah.
Mm.
Anaweka vote kwa simu.
Kwa simu.
Anakuja msanii ambaye tumjui. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kushtuka, ndo msanii wa mwaka huu.
Yeah.
Amewapiga sana.
Bwana yetu tunailaza.
Sawa. Asante sana pia kwa mwanga ambao unatuonyesha kuhusu tuzo ambazo pia zilifanyika.
Yeah.
Yeah.
Tutegemee kwamba next makosa labda ambayo labda uliona utaweza kuyakosoa na kuomba labda hiyo sponsor na mambo yazidi kueleweka.
Kweli kabisa.
Mike hivi ende kwanza kwa vijana. Wale jamaa kabla ya ngoma jamaa mimi.
Kabla ya ngoma Wanahitajika.
Yaani unajua kuna kitu, kuna ile kitu wanao wanafanya sasa Kabena mimi namjua sasa ibe.
Yeah.
Yaani ametoka pale profile inabaki ni ile ile. Yaani hata kimwambia mimi sasa hivi niko sehemu nyingine, huko pale pale.
Yeah.
Sasa hao jamaa walikuwa wanakuja ni wanne.
Yeah.
Wako fresh.
Right time.
Swaga swaga nyingi.
Yeah.
Last time nikaona mtu mmoja anicheki.
Mmoja donda donda da.
Yeye vipi? Maisha anajiweka badili nini? Maisha GP tuambie.
Yeah.
Yeah.
Jamaa alisema bwana mlifanya yenu nini mnamsogeza pembeni. Tatizo ni nini? Tatizo ni kitu gani ambacho kilitokea haswa?
Ah. Yeah, na kiukweli kwa kuhusu hiyo point sioni kama tunaweza tukaiongelea sana cause
Yeah.
Hata kidogo tu tunaongelea kidogo sana.
yeah, naweza nikasema cause
Yeah.
Okay.
anaweza kuwa amekuja hapa ameongea yake, na sisi tunaweza tukaongea ya kwetu ikaleta nini naweza nikasema labda yeye anaweza amekuwa juu hiyo, kama panaweza kuwa pako interview yenyewe amepost wala nini, si hatujaiona na tujui kama amekuwa iko hapa
Mm. Mhm. Mm. Mm. Alikuwa redioni tu ikapita tu hewani, watu walisikia na sisi tulisikia nini.
yeah.
Yeah.
Unasikia, so ilikuwa ni brother, tulikuwa wote kama ma brother, so hiyo ikatokea ikabidi Naweza nikasema yeye akataka kufanya peke yake solo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So tukamwambia poa, hamna shida. Watu mko wanne, kisha mwana anaondoka.
Okay.
Panapasha kuwa pengo.
Mm.
Hiyo ni kawaida.
Yeah.
Tunapasha tu accept because tulikuwa tuko watu hawa wanne.
Mm. Mhm. Wanne.
Unasikia?
Mm.
Inabidi tena tujipange upya, unasikia?
Mhm.
Tujitengeneze upya. Ni kama Best Life nyingine yenyewe inakuja.
Mm.
Yeah.
Inakuja.
Cause zamani ilikuwa ni watu wanne, hivi tuko watatu.
Mm. Mm.
Unasikia? Tunapasha tujipange upya, tukuje na vitu vyetu vingine vipya.
Okay. Mhm.
Unasikia? Juu tuoneshe watu wengine image ya Best Life.
Mm. Mm.
Unasikia? Ndio hivyo, yani anaweza kusema kama tuko kimya, ni kweli tuko kimya, lakini pana kazi zenyewe zilikuwa zinatoka, unasikia?
Okay. Mm.
Lakini hivi tuko tunajipangilia na najua tena vitu vitakuwa poa sana.
Mhm. Mke mzima lakini.
Yeah, iko poa sana.
Kiboko.
Yeah.
Tuongee kidogo kuhusu ile issue. Kuna umbea ambao ulitokea kwamba nyinyi ni wazito sana kimfuko, ili mko vizuri, sijui wake zenu wanaishi Ulaya, jamaa yeye kupwekea upati mtu wa Ulaya, akasema jamaa mimi wananitenga sana.
Eh. Eh. Eh? Kweli eh?
Melody aseme au wewe useme tusikie kama kuna ukweli hapo.
Hakuna ukweli wowote because unajua kuwa na mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti.
Ehe. Mm.
Yeah, mimi siwezi, tunaweza tukakutania kwa kazi tukasaidiana, lakini hauna haki ya kuingia mu private life yangu hata kwa your brother.
Mhm. Oh, kwa hiyo aliingia ndio maana mkamtema nini?
Unaona? Ah, sio hivyo. Niko nakupatia mfano kwa sababu kuonesha kama ameongea nonsense.
Ehe. Ehe.
Unaona?
Mm.
So unajua mtu ukishaonesha wenzako kama wanaweza bila wao, sio vizuri kukatiza ndoto za mtu.
Mm. Ah, niko nakupata polepole.
Unamwacha anafanya. Unaona?
Ehe.
Yeah. Sasa yeye alituonesha kama anaweza bila sisi.
Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Mm.
Na kuna taarifa tumezipataga, kuna kazi alikuwa anafanya sisi hatuna taarifa.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
So lakini amejaribu kwenda anaonesha watu kama sisi ndio wenye makosa.
Mm.
Tulikuwa tupendi kuongea, sijui kama umeonaga amefanya interview sana nyingi nini.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Sijui kama unaona sisi tu pale tulikuwa tunamcheki hadi mpaka anatublock.
Mm.
Yeah.
Tunamcheki, tunamuuliza brother, vipi?
Kwa mambo yalikuwa marefu mzee wangu.
Mbona tunaona interview nyingi sana?
Yeah.
Shida ni nini? Njoo tuongee, tuambie una panic wapi?
Ehe. Mm. Mhm.
Tujue ni wapi kwa unauma, tuangalie kisi yako.
Mm.
Yeah.
Lakini hatucheki. Tukasema okay fine. Sisi tukaamua tukasema acha tukae kimya, tumwache afanye ya kwake kwa sababu anachotaka ni attention.
Okay. Mm.
Na hiyo swala watu tupendagi kuiongelea sana, lakini
Oh.
Yeah.
hujumu uliuliza inabidi tuwape mwanga kidogo.
Okay.
So tukasema tusimpe attention, tufanye kazi, tukae kimya, afanye yake, akichoka atakaa kimya.
Mhm.
Lakini baadaye mbona kuambia kama alikuja kutucheki kutuomba msamaha? Hakuambia hicho. Kwa nini hakuambia?
Hajatuambia hicho. Na yeye pia akapotea, hatujamuona tena. Yaani alituachia kazi hadi sasa hivi hatujui yuko wapi nini.
Akasepa. Yeah.
Unajua ukimya kila siku unakuwa unakuwa na nguvu.
Yeah.
Mhm.
Ameenda ameona mambo amefanya sio mambo mazuri, na sisi kawaida kitu chenye hatukukubali ni kupoteza mashabiki wetu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Tumefanya kazi since way back 10 years tuko pamoja.
Mm. Okay.
Unasikia? Hatuwezi tuka lose wale mashabiki, wale watu wametutrust kutupatia jina sisi, kukubali kazi zetu, kutukubali tulivyo
Mhm. Mm.
Yeah.
juu ya matatizo madogo.
Mm.
Yeah.
Okay.
Sasa inabidi bora tukose mtu lakini tubaki na watu.
Mm.
Yeah.
Mtu mmoja tu aweze akafanya akaua watu 200.
Okay.
Yeah.
Unamtoa njiani afu wewe unaendelea na kazi zako.
Yeah.
So tumefanya hivyo, tukasema acha tukae chini as Best Life tuangalie wapi tutarekebisha moja mbili.
Mm.
Alikuwa na cover hapa, okay hapa tutapakava hivi nini na hicho kitu ni kitu kinachukua muda, unaona?
Mm.
Yeah.
Ya muda kidogo, na Mwenyezi Mungu akatujalia sana, tuliobaki tuko best sana.
Yeah.
Okay.
Unaona?
Zaidi yani.
Mimi nakwambia bro 100% sio kujiamini na ni mtu anasema kitu chenye kiko.
Mm.
Tuliobaki tuko best sana kuliko vilivyopotea.
Okay.
So tumefanya kazi ziko, soon mtaona EP yetu itatoka
Yeah.
Mm.
Yeah.
and then kazi zinaendelea kama kawaida, mawe juu ya mawe.
Ah.
Bwana, mimi nitaka niulize ukimya wote huo, jibu nishalipata.
Eh.
EP ipo.
Ushalipata nini? Haya.
Bwana, kabla hatujaenda mbali, kuna ngoma ambazo zilitajwa hapa nyumbani
Mhm.
Yeah.
kuwa zitafungiwa.
Hao jamaa wamo.
Moja kati ya hizo kazi ya kwenu imo ni ngoma 20. Ngoma ambayo mmefanya Try Me ni ngoma ambayo niliona kwenye list ya ngoma 20 Kati ya ngoma ambazo inabidi zifungiwe kupigwa kwa masaa ya mchana, labda iwe ile ya lala salama usiku nini hivyo.
Try me. Eh, try me bila shaka ni. Mm. Okay. Hivi mna vitoto wapi? Mnatupangilia kupiga ngoma usiku burudani ambazo mnatupa, yaani tucheze usiku.
Mnavichukuliaje issue kama hizo? Walikuwa hawajui.
Mimi kwanza hivi CNC sina page au?
Yeah.
Nadhani watakuwa
Watakuwa na page, lakini kwenye list ya ngoma 20, kwanza kwenye ngoma 7 za mwanzo niliona Try Me ilikuwa ndani.
yeah, Try Me inahusika mle.
Sasa mimi
Yeah.
Mhm.
nimejiuliza hilo swali, nimejiuliza mpaka sasa hivi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Utachukua nyimbo, utaenda kuiandikisha kwa OBDA,
Mhm.
Yeah.
Mm.
wataiona, waiandike, waikubali kuingia kuingiza.
Mhm.
Afu ishapiga miezi 6.
Alafu sasa wewe unakuja kufunga nyimbo aje na kule wameiaccept? Sijaelewa hiyo phenomena hadi mpaka sasa hivi.
Ngoma zenu zinahusika kule Obedea. Waliziona
Kila nyimbo yetu yote unajua tukuitoaga iko kule.
ipo kule.
Yeah.
Hapa sasa kuna
Hapo ndo hatari sasa.
Sasa ndio maana hicho kitu mpaka sasa hivi sijakiamini.
melody tuweke sawa nini?
Nikiongezea hapo kwa Jiko.
Yeah.
Ehe.
Unajua hatari.
Tunasikitika sana.
Yeah, unajua inauma sana.
Ehe. Sogelea mic vizuri. Ehe.
Yeah, inauma sana.
Mm.
Ulitoa hela, ulifanya nini kufunga mziki sawa.
Mm.
Unaangalia kwanza nyimbo mo par mo.
Mhm.
Yeah.
Unaangalia kama nyimbo iko na matusi.
Lakini nadhani ni upande wa video ndo wamechukulia sana.
Yeah, so sorry. Okay, upande wa video.
Mm.
Yeah.
Okay, hauwezi ukafanya ukasema mimi nafunga nyimbo tuseme kwa mfano ya DJ Pro.
Yeah.
Mm.
Haujamcheki, mnapaswa muite.
Yeah.
Mm.
Unapaswa unatuma hata mail.
Mm.
Ewana, nyimbo yenu hivi na hivi kutokana kosa hii na hii na hii na hii na hii na hii.
Ina kasoro hizi na hizi.
Nyimbo yenu inafungwa au mkuje kwanza mtuongee, mujijustifie, tuongee.
Mm.
Unadhani mwezo nyimbo alifunga hiyo Try Me?
Okay.
Naweza sema ni malaika, yani ni kama vile waliua malaika wakaacha shetani. Pana nyimbo zingine za tusi ya maajabu za ajabu.
Swali hapo
Pana nyimbo usomesha ukweli.
Yeah, yeah.
Pana nyimbo za matusi ya maajabu. Mimi niliangalia list sikuziona nikasema sasa nani kwanza anahusika na kufunga?
Yeah. Unajua ile ambayo alisema, mimi nilijiuliza kuna ngoma ambazo kweli niliona
Una
Ukweli upo kabisa sehemu.
na upande wangu Try Me kiwemo nilishangaa kuiona first.
Mm.
Kuiona nilishangaa.
bro, mimi sikudanganyi.
Yeah.
Mimi kwanza mimi sikushangaa.
Mm.
Ulikuwa unategemea kuita kwemo.
Kwambie jua nini? Unajua sisi ni miaka mingi sana wana try kuwa hii best life.
Yeah. Career yenu, yeah.
Kila kitu tunafanya.
Mm.
Sababu
Yeah.
Okay.
sisi tunafanya kitu kwa tofauti bro.
Mm.
Tuna nyimbo zingine unaangalia unasema sasa nikifanya hii video itakuwaje?
Itakuwaje ni?
Tunataka tufike sehemu.
Mm.
Yeah.
Wengine wameshatuacha, unaona?
Kabisa.
Tunataka tufike sehemu. Utafunga Try Me sawa? Okay, walivala wanasema kama ule mwanamke alivala vile.
Mm. Mm.
Telenovela hapa wademu wanavaa sema bikini class kila siku usiku wanapasha waone telenovela.
Na watu kibao unakuta wanacheki nini.
Watu kibao sijui marimari sijui nini.
Yeah.
Sasa we ile marimari uende Star Time wafunge ile channel waitoe.
Yeah.
Mbona ile ndio inaharibu watoto kushinda tai?
Yeah.
Mm.
Lakini kuna chesi ambazo mnapewa, mfano kuna semina ambayo ilikuwa inafanyika na CNC, wasanii na watangazaji, baadhi ya
Unaona bro?
Na maproducer pia.
wasanii ambao walikuwa kama wawakilishi wenu walijiondoa pale kwa sababu ya kupewa hela ndogo, wakati ndio ilikuwa nafasi ya kueleza haya matatizo ambayo mnaeleza hapa, kuwaonesha wale bana, mnapotaka kufunga kazi inabidi muite wasanii wahusika, yale matatizo yote ambayo yapo yakusanye, wawapelekee wahusika,
Yeah.
Mm.
ili hata wajue bana, likitokea hili inabidi tufanye hili. Kwa nini sasa kupenda hela sana kuliko kutengeneza njia ya kazi ambazo mnahangaikia miaka yote?
Unajua hapa gisi kiko.
Yeah.
Unaweza kumwambia Best Life nawapa hela mumuzie DJ Pro.
Yeah.
Kitu tu hela ndogo tunakuja. Pale tupendane tuseme DJ Pro amehangaikia ile kazi, ametoa hela bro.
Yeah. Yeah.
Hivi video Burundi ukitaka video nzuri milioni 2 milioni 3 inalala.
Yeah. Yeah.
Sio
Yeah.
Mm.
zile video za 300,000 za ngapi?
Hiyo ni kweli, ni kweli.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Hizo za zamani kabisa.
Mtu za zamani hivi na mwanamke tu mmoja mvideo wa kawaida ni saa mile kupanda.
Yeah.
Kupanda.
Mm.
Yeah.
Unaona? Mpaka wengine anakuambia mimi 300 au hapa 6
Na yeah, na huyo ni wa kawaida,
Sifanyi
wa
haiko ule
kawaida ni.
kawaida sana.
haiko principle, yani hauwezi
Sasa nyinyi
Yeah.
kumwambia.
mnapenda ama watoto wengi mle ndani.
Yeah.
Alafu sasa mtu wewe uje tu utoke useme sisi tunaheshimu loi, tunapaswa tuiheshimu, tuko juu ya kuiheshimu, lakini unakuja unatuelewesha au unatuma mail, labda
Mm. Mm.
Yeah.
utatuona unatuma mail na Best Life Music. Nikiweza panapasha kuwa mtu pale wa mameli anatumia
Yeah, yeah.
Yeah.
wasanii
Alafu wanahusika na masuala ya communication.
Lakini Wilson,
communication.
Yeah.
kuna ofisi ya CNC toka mnaona kwenye listi ngoma yenu imo, mshafanya hatua Ya kusema mfike kule angalau muwaeleweshe.
Yeah. Tutafika kule aje wakati tunaona ni media kama ni TV online kama ni nini ilipost, hatujaona wenyewe wanatuambia muje hapa tumefunga nyimbo yenu muje ni hivi na hivi bro.
Yeah. Ila ninyi ndio mnaumia, kwa sababu ninyi ndio mnaumia kuona ngoma yenu haipo mjini, inabidi ninyi ndio mshughulike, muangalie kuwa haki itatendeka.
Unajua sisi hatuwezi tukaenda ni kama vile unaenda kujishtaki wakati hujapata sipana kwa kama ni convocation
Yeah.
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 muje. Inabidi wewe kwanza ututumie.
Yeah.
Hapo sisi na sisi tuje tufike pale tukwambia tumeona ni nini tatizo ni hivi ni hatutakuja tu tukuje sense. Hapo ukikutana ni mtu alijiandikia sio wenyewe.
Na
Inakuwa ni shida.
Utawaambia nini?
ni waweke sawa hapo.
Yeah, ni kweli.
Walisema kwamba ni baadhi ya nyimbo ambazo walichagua ni nyimbo 20. So hawajazifungia kama kuzifungia.
Yeah, bado.
Walidai kwamba media na wenye nazo labda tupate nafasi ya kuzicheza usiku, sio mchana nini. Ndio kitu ambacho alikizungumzia hasa.
Yeah.
Yaani watu wamelala.
Nasikiza walinzi tu.
Lakini nikuulize swali na wewe si mtangazaji. Ukiangalia ile list Try miko unaona iko na zambi moja hivi ya
Unataka niongeze zingine zile 30 na 50? Ah, sipo huko mimi. Mimi nitaka zote zichezwe tu. Sikutaka niongeze zingine.
wala maskini ya Mungu ile nyimbo. Yaani panapaswa kuwa tu watu walichagua pako maana hatupenda. Ile nyimbo mimi nimeshairudilia nasikia watu vibaya.
Yeah.
Sio mwanamke kuvaa aseme kama alivaa hakuvaa.
Yeah, kuna ngoma nyingi wanavaaga vile lakini hatukuziona kwenye list.
Sio hata kitu ya hatari.
Yeah, hatukuziona kwenye list.
Hatari sana. Sawa bwana, turudi sasa kwenye ngoma yake DJ Pro.
Kazi yenyewe inabidi tuibrace kwanza ili tupate cha kuzungumza nao, kwa sababu ni mara ya kwanza
Tuibless kwanza.
Yeah.
ikifanyiwa uzinduzi ndani ya The College. Nahisi watu wangeenjoy, afu baadaye ndio tuje tubonge story kuhusiana na kazi.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Baki hapo hapo, tunarudi.
Birangyohera, birangyohera, birangyohera mami, birangyohera ukuntu bikora, birangyohera baju, birangyohera girl. Nawe mbona mu buzima atariwe ayo maso yawe, ayo maso yawe.
Hatari sana. Swali, Best Life Music ni DJ Pro approach kivipi na ilikuwaje hadi mkatengeneza ngoma?
DJ Pro. DJ Pro.
Ni mshikaji wenu au unasema sasa kwenye tunzo nini?
Alafu isitoshe alikuwa ashawalaza kwenye tuzo mwanangu, baadaye wa approach nini?
No,
Yeah.
unajua sisi kitu kenye kinajenga Best Life Music.
Yeah.
Sisi ni watu tunatakaga tupate kitu kenye tulimerite.
Okay.
Yeah.
Hapana kitu utupe tu.
Ambacho mmepewa pewa tu.
Unajua wakati tulikuwa nomine Maafrima wapi wapi, watu walikuwa wanasema kwa nini nyinyi, kwa nini tunaambia amwimbi nyimbo za Afrika, nyimbo za
Okay.
Wanafanya local songs. Yeah.
sio sisi, unaona?
Yeah.
Sababu kile kitu tulikuwa proud, sababu tuna merite kutokana na kazi zetu.
Yeah.
Okay.
Lakini hii kuona hatukuweza kupata tuzo kweli kwa ule muda
Mlielewa tu.
Okay.
tulikuwa ni kama vile tulinani kidogo, lakini DJ Pro program ya kufanya collab naye panapita hata miaka 5, kila siku tukionana nafasi inabidi tufanye sababu
Okay.
Yeah.
muda wake na sisi.
Ndio unakuwa unapishana.
Lakini ya next tukakutana na kasema yana siku fulani tunaingia studio, sisi tukamwambia hamna shida tufanye, unaona.
Yeah. Yeah.
Ya na kazi tulitumika vizuri kabisa, hakuna usumbufu wote ulikuwa.
Vibe ilikuwa kama hii.
Ya lote kabisa.
Vibe ilikuwa lote hivi. Kabisa.
Ya
Pro, chukua mic mzee wangu.
Yeah, bana.
Ngoma kasuka nani?
Alifanya Itizo producer.
Itizo.
Yeah.
The Buddha.
Beat ilipiga Itizo na jamaa fulani hivi mkali sana. Nasahau jina lake.
Sio Dani B. Kama ni Dani nani?
Anaitwa nani yule jamaa? Dani, yeah.
Okay.
Ni mtu ambaye anawajua sana Best Life, ni mtu ambaye wanashirikiana naye kwenye vingi sana. Kwa hiyo wana uwezo wa kumwambia hawa Best Life wana uwezo wa kumwambia bana tunataka kitu fulani, sababu wenyewe ndio walisimamia beat.
Okay.
Kama unasikia beat imesimama, wamesimamia wenyewe.
Yeah.
Yeah.
Bada, si ngoma tumeipokea.
Yeah.
Bana ndio hivyo.
Labda tuendelea kuibless hapa.
Nyimbo kali inatakiwa ibless kila siku mzee wangu.
Yeah.
Unajua sukari ya warembo hiyo.
Yeah.
Swali langu ni moja hivi. DJ Pro unasifika sana kufanya collab mzee wangu. Na bila shaka umeona nimeposti pale hivi.
Nimeona umeposti mzee.
Swali ni lile, yani maswali mawili, ni upendo wa sana ambao unao na ndugu zako au ni ubovu?
Ngoja sasa nikupe siri.
Bwana.
Mimi
Inabidi tujue hiyo.
Acha nikupe siri hapo, hicho ni kitu cha watu hawajui.
Yeah.
Mimi na nyimbo zangu mimi mwenyewe nafanya.
Yeah.
Sawa.
Sisi tulifanya hesabu ya ngoma zote, lakini collab ni nyingi kuliko ngoma ambazo umeimba mwenyewe.
Sawa, sio mbaya. Lakini ukiangalia EP ya Phil Pain, nilifanya mwenyewe
Yeah.
Ulifanya mwenyewe.
mwanzo mwisho. Sawa.
Yeah.
Okay. Niliangalia EP ya Phil Pain, nimefanya mwenyewe. Dashboard yangu imesoma kiasi cha pesa ngapi?
Yeah.
Unanisikia? Kwenye distribution.
Mitandao imesoma yani pesa nyingi.
Yeah.
Yeah.
Unasikia mimi ni mtu ambaye nawaza sana pesa kwenye swala lolote ile. Naangalia dashboard ya pesa imeingia pesa ngapi?
Yeah.
EP nimesimama mimi mwenyewe nimeingiza shilingi ngapi au pesa ngapi za Burundi.
Okay.
Yeah.
Umenisikia? Alafu nikifanya haya makolabo huko naingiza pesa ngapi?
Okay.
Yeah.
Umenisikia? Kwanza mimi ni mtu wa kwanza Burundi nzima.
Okay.
Yeah.
Na kwa nataka mimi nikiwa kwenye namba 10.
Anakazia hapo kwa Burundi nzima.
Unanisikia?
Yeah.
Burundi nzima sababu mimi mwenyewe hakuna mwingine.
Yeah.
Nikiwa kwenye namba 10 ambaye atanifuata yeye namba 9, si namba 2.
Yeah.
Namaanisha nini?
Yaani 1 2 3 4 5 ni wewe, yani 9 kule ndo wengine wanafuata.
Nyimbo yangu mimi ikipanda kwenye hizi platform za kuuza nyimbo.
Okay.
Yeah.
Kuna jina la msanii ambaye tulifanya naye kazi pale.
Yeah.
Ile nyimbo ya kila nyimbo yangu ikipita fasi fulani, ule msanii anakuwa pale ni featuring fulani, jina lake pia lina rotate pale.
Okay.
Yeah.
Isha rotate muda wote kitoa nyimbo, ile jina lake sababu lina rotate sana mle.
Okay.
Nyimbo yake iko uwezo wa kwenda mbio sana. Umenisikia vizuri?
Yeah. Yeah.
Okay.
Hichi ni kitu cha watu wengi sababu ya ubovu, sababu ya nini, sababu ya nini? Hapana, sisi tunawaza biashara.
Ni biashara.
Ndio kitu cha watu wa East Africa wametushinda.
Yeah.
Unanisikia?
Okay.
Huku mtu anajifungia mwenyewe, acha nifanye mwenyewe nyimbo nionekane mimi mwenyewe labda niko mkali, sio mkali mbovu.
Yeah, mkali mimi. Yeah.
Baraka wanapinzana na watu sasa onekane uko mkali.
Yeah.
Mimi siwazi hayo. Mimi nawaza tu naingiza pesa ngapi?
Wewe biashara.
Ya pesa ngapi?
Bwana hiyo namuelewa sana.
Hiyo ya kusema eti nini? Baba, nitafanya collab na dunia nzima.
Yeah. Hapo kuna jamani mchana akawa amesema sijui kuna korabo nyingine inakuja, akamtaja msanii wa Tanzania.
Mr. Blue, nilifanya na Mr. Blue mzee hatari.
Yeah. Yeah.
Ni kwanza kwa sababu hesabu zangu zimeonyesha vile.
Boy kwa moja kati ya ngoma
Kamwagie ndani bila au ni sawa tu.
sawa tu, moja kati ya kazi kubwa,
Sawa tu kwa.
Catherine.
lakini kama vile hatukuona video.
Nyimbo ni sana sawa
Kama
Na nasikia
tu. Sahau.
ni sawa tu.
yeah.
Yeah.
Nasikia this boy sponsor amefunga mipaka kweli?
Sijui kuhusu yeye, siwezi nikaingia kwenye maisha yake mzee.
Yeah.
Lakini kitu kimoja, Ellis Boy ni mtu ambaye tulifanya naye kazi nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Tulifanya Ellis Boy kazi 4.
Kama nne hivyo.
Umenisikia? Kwenye hizo kazi 4 zimeshatoka 3.
Yeah.
Kuna ile ambayo nilifanyaga zamani, kuna hiyo sawa tu na Katerina na kuna nyingine.
Yeah. Sawa tu. Yeah, kata nini?
Yeah.
Sasa niliangalia nikisema nifanye kazi na Ellis Boy zote nifanye video mzee wangu. Video sasa hivi Burundi video kali ni milioni 2 kupanda.
Kali.
Yeah.
Umenisikia? Sasa nina kazi zingine ambazo nilifanya na wasanii wengine.
Oh yeah.
Kwa nini nisifanye naye kazi? Niliona nimfanye sawa tu. Umenisikia? Ni moja mwa nyimbo ambayo nilikuwa naipenda.
Yeah.
Alafu ile Katerina ni nyimbo ambayo yeye anaipenda. Umenisikia? Kwa nini sasa tusifanye video moja kwenye hizi nyimbo
Kaona zitoke.
Yeah.
iende, alafu zibakie audio, nifanye zingine? Sababu ukiangalia na project hii na Best Life nyimbo kubwa sana. Siwezi nikaiachia iende vivi na audio.
Ndio nitaka nikuulize
No.
Bwana, sawa tu nimeongelea kwa sababu gani?
video ni lini?
Ni ngoma ambayo kipindi natoka watu walitegemea kuja kuiona mbali,
Ilikuwa ni kubwa sana. Mbali sana.
Yeah.
kwa sababu ilikuwa ni ngoma ukiisikiliza ilikuwa imekaa kwa ngoma za kisasa za wenzetu wa East Africa,
Kama za wenzetu tu hapa.
Kabisa.
na ilikuwa na ukubwa kabisa kuzidi ngoma za wasanii wengi ambazo zilikuwa kwenye soko, lakini matumaini yetu ya kufika pale ambapo si tulitaka ni matangazo madogo au kuna uhaba ambao utakuwa unaingilia kati?
Ya, ni kweli. Naweza nikasema kwamba unajua nyimbo inavyotaka kwenda inakwenda, na nyimbo ikitaka kuwa kubwa inakuwa kubwa.
Yeah. Yeah.
Umeona, haijalishi kwamba matangazo yawe mengi, haijalishi kwamba nini na nini na nini, nyimbo ikiamua kwenda inakwenda.
Yeah. Inakwenda.
Ile nyimbo ilikuwa ni kubwa sana, mimi mwenyewe nilikuwa ni nyimbo, ni moja mwa nyimbo ambayo nilikuwa nikisikia nasema nimefanya kazi kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Natamani sana siku zote hizi za kuja nifanye hata mavideo nifanye nini, lakini ukiangalia na nyimbo zingine kali nyingi sana ndani.
Yeah.
Ukiangalia kama hii hapa, hii hapa, hii hapa tumetoa na Best Life.
Yeah.
Ni nyimbo kubwa sana.
Yeah.
Alafu ni nyimbo ya Sama na tuko kwenye Sama. Nifanye video ya sawa tu na nyimbo kali nyingine. Natoa brand new audio, nafanya na video kali.
Yeah.
Kabisa.
Inapita hiyo. Hawa hapa ni wasanii wa Nigeria, usiwaone hivi.
Yeah.
Walizaliwa Nigeria.
Tunawajua sema hivyo.
Hawa si tunawaamini sana, lakini Matarajio yetu na matumaini yetu
Wametuleta tukikaa chini kidogo.
Yeah.
hayapo vile, kwa sababu wamekaa wamelala. Unajua mimi niwaambie kitu, labda niwaweke wazi. Mimi ambacho nakielewa kwenye mziki sio mpaka hapa nyumbani watu wakupende sana. Unaweza ukafanya nje ukapendwa kuliko hapa na biashara ikaenda.
Hicho akakuelewa na vitu vikaenda.
Na kuna wasanii wengi tunajua wanapigwa vita kwenye nchi zao, lakini unakuta wanatembea mpaka nyumbani wanakuja kupendwa kwa sababu ya kuona tutawafanya nini.
Out of country wanaeleweka.
Tushawachukia lakini wanatembea. Kwa nini msikazie?
Huko huko yani Burundi kama watani fresh.
Kule kule tuone yale matunda ambayo yalikuwepo mwanzo yamesimama.
So unajua bro, so sisi mziki tunafanya first kwanza.
Yeah.
Sogelea mic vizuri, okay?
Yeah, mziki wenye sisi tunafanya Best Life Music.
Yeah.
Naomba tukubaliane kwanza na kitu kimoja.
Yeah.
Best Life Music si ndo tulileta kuimba afro hapa Burundi.
Yeah.
Nakumbuka zamani tulikuwa tukifanya unasikia wale wanaimba sawa ni wa Nigeria, ni wa
Yeah.
Sio hapa ni
Nigeria, tata wale wa Nigeria.
Yeah.
Lakini hivi kila mtu wa nyimbo zote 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 hapa.
Kwa sasa wote wamekuja huko huko.
Yaani tumechange, na inakuonesha kama kipindi cha hapo nyuma tulitumika sana sana
Yeah.
sana ya.
sana, sababu kuchange watu wote, kuchange muziki wote, game yote. Unaona? So tukafika fasi na mashini na kwa na shida ipumzike kidogo.
Yeah.
Hata mashini inabidi kwanza unapumzika
Yeah.
Spana kuaga ma update.
Yeah.
Lazima watu wa update.
Update kwa hiyo.
sababu wale style yetu palikuja na wengine wakasoma wakatusoma.
Yeah.
Kuna wengine unakutana huyu anataka nipita mwa style yangu na mimi ndo king.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Acha ni update nirudi tena.
Upya.
Na pia unasikia hii ya DJ Pro, hii nyimbo tulifanya hii ya Maso.
Yeah. Yeah. Hii ngoma ni kali.
Mimi ni msanii, siwezi nikadisi wasanii wengine wala nini, lakini tukitafuta saa hizi, tafuta nyimbo tatu nzuri kama hiyo hauwezi kuipata
Yeah. Ambazo zipo kwa huu wakati.
Mimi ni tusiende hata kwenye nyimbo tatu.
kwa huu wakati hapa.
Yeah. Yeah.
Mimi nadhani kwa collab zao jamaa walifanya. Kuna collab walifanya na Young John, bila shaka ilikuwa ni ngoma nzuri sana.
Yeah. Ngoma nzuri.
Kuna MB Data imeenda, naamini IDJP itaenda.
Yeah.
Ngoma ambazo mlishirikiana kwenye collab naona mnawatoa kweli watu, mna bless moja kwa moja nini.
So next
Tunahitaji back to back bwana za kwao.
song, next song,
Back to back.
Niandike kwenye kalenda niwaite hapa next song ni mnakuja lini?
Eh?
nikwambie, next song, yeah.
Bwana, chukua kalamu hapo. Wanataka tupe madini.
Next song kuanzia kwanza ku video ya audio.
Yeah.
Kwanza audio ndo kabisa tulimba ni wazungu, hakuna mataeleo.
Okay.
Audio wale nakwambia kwa watu wanaambia kusikia pesa.
Yeah. Yeah.
Sema baba, sema.
Hii moja kwanza, hii tulitoa hii ya Maso.
Okay.
Yeah.
Kiukweli na pro anaijua. Nilikuwa na muzi ni nyimbo yangu, yani niwe wapi, niwe wapi, namwambiaga pro. Sioni nyimbo, yani sioni nyimbo yenye inataka
Tuachie dude.
Yeah.
ikashinda hiyo tu. So kingine nilitaka kuwataarifu.
Okay.
Mwa mnasema tulipumzika, tulifanya, na kuna vingine nilisikia aseme toka sijui fulani alitoka kundi imelala, nimesikia mambo mengi.
Yeah. Yeah.
Mjini kuna mambo mengi bwana.
Sasa utasikia nyimbo zingine zitatoka.
Yeah.
Wallahi na waapia. Kuanzia kwa muda nakwambia kwa hii inafungua.
Saa ngapi? Saa
Amtokaa tena.
Kwa hii inafungua.
12:28. Ndio wanasema hilo.
Eh.
Kwa hii inafungua.
Bwana, mimi nafanya screenshot. Nitaitafuta siku.
Kwa hii imetoka hii ya Maso.
Yeah. Yeah.
Na zingine ziko nyuma. Ndo kabisa, yani nyinyi wenyewe mtakuja tu penye tuko mtuletee kupe.
Yeah.
Tunaomba sasa.
DJ Pro anasikia hilo.
Tulikaa kimya muda mwingi watu wakisema Best Love Bro.
Yeah. Yeah.
Toka Burundi ianziage muziki.
Basi sio nakazia watu amani.
Eh.
Toka Burundi ianziage muziki kwa kundi kwa nini bro?
Mimi nitarajia mabadiliko.
Burundi nzima hakuna, tuko wadogo tulianza labda nyuma wengine wala hakuna msanii shaga kuwa nomine mu Afrima ya Amerika.
Yeah. Yeah.
Burundi nzima nitafutie kufanya list.
Yeah.
Hakuna.
Yeah.
Unaona? Hakuna kundi ya Burundi ishaga iko na certificat ya Kora Music Award ile yenye unasikiaga Kofi kwa Kora ma.
Yeah. Yeah.
Hakuna, sisi tu.
Yeah.
Sasa ni muda sasa na watu wa reconnaître vitu wenye sisi tulifanya. Tulifanya mengi.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanataka tuoneshe sisi ni wadogo, wanabana muziki.
Wa kawaida. Yeah.
Bro, ni ile tu tuko simple easy, hatakagi kusema ndumure jande ndiki. Sisi hatuna mambo kama hayo.
Yeah.
Si ni joke.
Okay.
Lakini kuanzia hii ya Maso, unasikia hii haina wapili wayo hapo.
Hakuna.
Tafuta nyimbo zilitoka leo.
Ndo unajua wasanii wana mambo yao.
Leo hii tunaongea. Unaona? Leo kumetoka nyimbo nyingi.
Kindo
Leo kama SAT-B leo ya MB Data jana.
wait.
Palitoka nyimbo nyingi.
Ya nini?
Unaona?
Yeah.
Kuanzia leo, leo kumetoka nyimbo nyingi.
Yeah.
Kuanzia leo Tuache ushabiki, tuache kupendelea, tufuatilie muziki, utafute mtu sio Murundi, mtumie wewe WhatsApp, msendie, mwambie hii nyimbo ngine atakata kwambia hii ingine sikufikia hata nilisikia tu kwanza.
Tufuatilie, tuangalie ipi kali nini. Yeah. Yeah. Hizi ngoma ipi?
Wala bro.
Yeah.
Wallahi na waahidi
Baraja wa tunaweza tukalala hapa, labda watakuja kwenye time nyingine
hatujawahi kushuka kiwango wala
Yeah.
mzee.
nini. Tuna kazi kubwa sana sana, tena mimi nikwambia sana ni sana, ni sana
Yeah.
Sana.
yeah.
Bwana, sisi tumaini kuwa maneno yenu yatakuwa matendo.
Na watakuja pia tupige mastori.
Yeah.
Pro, kama kuna la ziada sijui.
Atuambie video inatoka lini na ongezee ziada ili tujue
Ushashuti lakini
Nipe wiki 2 video nawaletea.
inatoka.
Nadhani itakuwa imepanda mtandao.
unaitoa kwenda. Nimeona pia ngoma inapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote.
Pote mzee wangu.
Yeah.
Kabisa.
Sasa hivi tunaona kwamba sisi tunaangalia dashboard inasoma nini.
Biashara.
Hao wanajui mambo hayo ndio wanakalia.
Ni kuangalia dollars kama zimeandikiwa kule.
Basi mzee wangu.
GP, kuna la ziada?
Tunasema shukrani sana.
Yeah.
Yeah, ni first time naingia hapa but naona vitu viko safi kabisa.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Yeah, so shukrani sana.
Melody, umeongea sana wewe tayari ni.
Nashukuru. Unajua kila siku tukifanya kipindi na wewe mzuka unakuwa inaonyesha sababu kuna maswali mnauliza nini, unaona kama ni watu niko naona brother hapa ni simu saa zote anakalia anauliza,
Yeah. Yeah.
Research hizi mzee.
inabidi iwe hivyo.
Hii ni college ya burudani.
Yeah.
Yeah. So nawashukuru nyinyi wote sana, na ni first time tunafika hapa, na
Yeah.
Yeah.
tunashukuru wakuu wa hii radio sababu ni
Yeah.
Asante sana kwa niaba yao.
watu wanasaidia mziki, vitu kama hivi tulikuwa hatuna nao hivyo, unaingia nafasi kako presentable, unaweza
Yeah.
Kabisa.
leta msanii wa nje studio kali, unaangalia unasema ya.
Yeah.
Tunawashukuru, tulifanya kipindi kizuri. Next time tutarudi tu hapa kesho.
Asante sana.
Yeah.
Kiboko, kuna la ziada mzee wangu?
Nilikuwa na mengi ya kuongea lakini acha niongee machache.
Machache.
Atarudi, ngoma zipo nyingi,
Yeah.
Okay.
ngoma za dunia.
Mimi nakazia kitu ambacho Melida amesema.
Sawa.
Nikisema, nikiongea nitasema, mtasema
Bana, next time tutumaini kuwa maneno yatakuwa mengi.
yeah. Lakini next time
Okay.
Yeah.
mtu yoyote mwanajua amewahi kupinga Best Life atakipata cha moto.
Cha moto.
Yeah.
Ataipenda ataki asitaki.
Yeah.
Tunaanzia kwanza kwa Masu. Hiyo ni introduction.
No. Yeah.
Lakini mungoma wafanye kwanza ngoma ya kuzidi hiyo. Ndio tutaelewa kama tuko katika the same level. Lakini wakishindwa hiyo,
Tuna mitambo tu hii.
Bwana.
mimi nasema wakishindwa hiyo,
Yaani shughuli kamili haijaanza.
Yeah.
joa zitakuja zitawavunja sana.
Yeah.
Pia nashukuru Black TV, Black FM, sorry Black FM, nashukuru watangazaji kama nyinyi, tunawahitaji sana mu industry kwa sababu mnafanya muziki unazidi kuwa mkubwa
Yeah. Yeah, asante sana.
Yeah.
Asante.
na mzidi kusupport kazi za nyumbani na wasanii wote wa nyumbani. Tunawapenda sana na wahenga
Yeah.
Yeah, asante sana.
wakula.
Yeah.
Yeah.
Poa.
Kabisa. Bwana, naamini kwamba utakuwa umetuelewa vizuri. So Best Life wameondoka hivyo, DJ Pro pia ameondoka hivyo. Ngoma inaitwa Amaso ndo ngoma ambayo tuletea kwa siku ya leo. Kama vipi, endelea kuisikiliza then tunarudi na news zingine.